Karibu katika episode ya 6 tamthilia yetu. Kama nilivyokuwa nimekuahidi kwamba tukifikisha like 100 tunatoa episode inayofuatia mbele yake, na ndivyo ambavyo naitimiza ahadi hiyo kwa kuendeleza na episode ya 6. Nikumbushe wewe ambaye bado hujagusa alama ya kusubscribe, unaweza kufanya hivyo mapema, lakini kama bado hujatazama episode iliyoweza kupita, unaweza kugusa hiyo pop up inayojitokeza upande wa kulia mwa screen wako ili tuweze kwenda pamoja. Maamuzi ya mwisho babake Taiwan Feki yalikuwa ni kwamba mwamba aelekee nchini Uingereza, aondoke kabisa katika nchi ya Korea, na jamaa akawa amepewa mtihani akiwa anawaza atafanyaje, ni lazima asafiri tu. Wakati anaandaa mizigo yake, akaja kushtukia kwamba kulikuwa kuna jarida moja inayomuonyesha mwamba Janti alikuwa ameshiriki mashindano fulani huko nchini Uingereza, na hii inaonyesha kwamba Janti ana wenyeji mkubwa sana nchini Uingereza. Mwamba moja kwa moja akamtumia bidada Jui akiwa anamuaga na kumwambia kwamba atakwenda kuondoka siku za hivi karibuni, lakini pia akatembelea familia yake na kwenda kuitazama kwa mbali sana, kwa sababu hawezi kwenda kuaga kwa sababu hawa hawamtambui kwamba yeye ni mtoto wa hii familia. Bidada Jui hakutaka kabisa kumwaga mwamba kwa vile tu alivyoweza kupokea message, basi moja kwa moja akamsindikiza mpaka katika maeneo ya airport. Lakini wakati anamwaga mwamba akaanza kukumbuka kwamba kuna picha ambayo alikuwa ametumiwa juu ya mauaji ya babake na mtu ambaye alikuwa amemwona amefanya mauaji yale. Namna ambavyo mwamba alikuwa akionekana kimgongo mgongo hivi ni kama huyu ni mwamba Taiwan fake ndio alikuwa anafanya mauaji hayo au sio yeye. Bidada Jui alipokusanya zile doti akagundua kwamba Taiwan ndiye anayehusika katika mauaji ya babake. Akakasirika na kumfuatia mwamba na kuanza kumkunja, lakini haraka sana walinzi wakaingilia kati na jamaa akaweza kusafiri. Baada ya mwamba Taiwan fake kuelekea nchini Uingereza, sini na hama na kutuonesha mwezi mmoja baadaye. Hapa tunaweza kumuona yule mwamba Taiwan original akiwa anaangalia kuhangaika katika mitaa kwa sababu yeye maisha yake ni ya kimaskini na hapa alikuwa anatafuta ajira. Akiendelea kupiga interview huku na kule na kuhakikisha kwamba anaweza kupata ajira kwa sababu maisha bado ni magumu sana kwenye familia yake. Ndani ya kipindi cha mwezi mmoja ambacho mwamba Taiwan fake alikuwa hayupo, basi bidada Jui aliweza kupata kazi katika kampuni fulani hivi ka upelelezi na kanatumika kufichua matukio yote yanayoendelea kinyume na sheria katika maeneo ya mitaa. Na siku ya leo alikuwa akipatiwa kazi ya kwenda kuchunguza eneo ambalo kuna kasino moja anatakiwa kwenda kuichunguza ambayo inadhaniwa kwamba inachezesha kamari kwa watoto ambao wako chini ya miaka 18 na michezo mingi sana ya haramu inafanyika humo ndani. Kwa bidada akawa amepewa kazi ya kwenda kuichunguza katika eneo hilo. Bidada Yunjin akiwa anafahamu kabisa kwamba mwamba Taiwan yuko kule nchini Uingereza. Kumbe jamaa alikuwa amerejea siku za hivi karibuni na akakutana naye katika maeneo fulani vya party, kitu ambacho kikawa kimemkera sana kumuona huyu jamaa alafu kumwambia kwamba anarudi. Alafu mwamba tabia yake imebadilika sana, anaruka na mademu maarufu sana na bidada Yunjin akawa anampotezea kabisa. Bidada akamwambia kwamba naomba tuonane, lakini mwamba akawa amekimbia, hakutaka kabisa kuonana na jamaa. Bidada Jui kama kawaida yake bana, kazi yake imeisha kwisha kuanza. Sasa siku ya leo alikwenda kama mhudumu katika eneo hili la baa. Hapa akaendelea kufanya upelelezi wake na huku akiseti kamera yake vizuri kabisa kuchukua matukio yote yanayoonyesha vitendo vya haramu vinavyoendelea humu ndani. Wakati upelelezi unaendelea, ghafla tu akaja kushtukia kwamba eti wenzake wote walikuwa wanashirikiana nao kufanya upelelezi pale walikuwa wameshakamatwa na tayari wameshatiwa nguvuni. Akataka kukimbia, lakini mbele yake anamuona bibi Yunjin ambaye ndio kiongozi wa hawa walioweza kuhusika katika kuwakamata wapelelezi. Bidada akiwa hana tumaini kabisa, akijua kwamba ameshatiwa mikononi, ghafla tu kuna mtu alikuja nyuma yake na kuweza kumshika huku akijitambulisha na kumsalimia kusema habari. Bibi Jui alikasirika sana kumuona mwamba Taiwan feki, na huyu anajua kabisa kwamba aliweza kuhusika katika mauaji ya baba yake, akawa anapata hasira zaidi, lakini mwamba akamtetea na kusema kwamba mimi sikuweza kufanya mauaji hayo hata kidogo. Nimerudi kisirisiri kwa lengo moja tu, kuhakikisha kwamba nafanya upelelezi na kujua ni nani aliweza kuhusika katika mauaji ya baba yako. Lakini kabla hata hajamaliza kuongea, ghafla tu yule Taiwan Original akawa ameingia katika meno haya na kumtoa bidada kwa nguvu. Kumbe Taiwan Original naye anafanya kazi pamoja na bidada. Kumbuka kwamba jamaa alihangaika sana kutafuta ajira kwa muda mrefu na mwisho wa siku akawa amepata ajira katika eneo ambalo bidada Jui pia anafanyia huko huko. Sasa leo ameweza kukamatwa akawa ametaifishwa hapa nje. Bahati mbaya ni kuwa kumbe mwamba alipokuwa amesafiri kuelekea nchini Uingereza, basi Janti akaungana na bibi Yunjin hapa akawa kitu kimoja kabisa, na akashangaa kumuona kwamba kumbe jamaa amesharejea ndani ya nchi ya Korea alafu anatapa tu hapa mjini. Wakataka kuanza kumshambulia mwamba Taiwan Original na bidada Jui, basi hapo hapo mwamba Lee akawa ameingilia kati na hapa aliweza kushambuliwa yeye kwa niaba yao. Janti akamdhalilisha sana mwamba Lee hapo mbele ya watu, kila mtu alibaki anashangaa tu, jamani dhaifu kiasi hiki. Lakini baadaye kidogo bibi Yunjin akampokea mwamba na kumwambia kwamba nataka tuzungumze nawe kidogo hapa. Akamwambia ni kwa nini umerudi nchini Korea pasipo kuniambia, na ninachohitaji sasa hivi urudi katika maisha yako ya uhalisia yale ya umaskini na umwachie maisha ya kitajiri mwamba Taiwan Original. Jamaa akasema kurudi kuwa maskini hilo sahau, sitowahi kurudi kuwa maskini. Basi moja kwa moja bidada akawaita walinzi wa ile familia yake na moja kwa moja akawa amemchukua mwamba na kumpeleka kwa babake. Babake alishangaa sana kumuona mwamba na kumwambia kwamba hivi wewe huogopi? Haraka sana akamuita katika chumba cha siri na akaanza kuzungumza. Akaanza kukueleza kwamba hivi hujui kwamba ulifanya kesi ya mauaji na ni hatari sana pindi utakapokuwa umebainika, hutakiwi kabisa kuonekana ndani ya nchi ya Korea. Akamwambia kwamba sipo tayari kuendelea kujificha, siko tayari kujificha huko nchini Uingereza, nitabaki ndani ya nchi ya Korea hapa hapa mpaka kitaeleweka. Mzee akabaki anashangaa sana kuona ufilangoto ambao anauzungumza mwanaye, akaona kwamba hili dogo limekuwa zuzu. Bidada Jui kila siku panapokucha anaendelea kupeleza ni nani aliyeweza kuhusika katika kumwangamiza babake, ikiwa hata mwamba Taiwan anasema kwamba hiti ya kuhusika, ni nani aliyeweza kuhusika katika jambo hili? Taiwan Original baada ya kibarua kuota nyasi kutokana na vile walivyoweza kukamatwa na kudhalilishwa pale katika mitaa, basi moja kwa moja alianza kutafuta kazi mpya, na hapa alipokea ujumbe kwamba kazi ile ameikosa, lakini akasikitika kusema kwamba na wasiwasi na bidada Jui atakuwa amekosa kazi na yeye. Rafiki wa Taiwan Original akauliza kusema kwamba iliwezekanaje wewe ukaweza kumwacha bidada ikiwa unamjali namna hiyo na unampenda? Mwamba katika hangaika hangaika za maisha, mwisho wa siku akampata kazi kama taxi driver. Moja kwa moja akampokea simu kutokea kwa mtu ambaye alikuwa anataka ampeleke katika eneo la mgahawani. Hakuwa mwingine bali Ni yule Taiwan Fake ambaye akasema kwamba nataka nipeleke katika eneo la mgawa nikapate msosi. Akawa amefika katika eneo hili na kubonda sana msosi yani. Baadaye ndani ya mjumba wa kitajiri huko anaonekana bidada akiwa anapiga taratibu kinanda. Ni yule bidada Yunjin ambaye alikuwa na mwamba yule Janting, mtoto wa mama wa kambo, ambapo alikuwa akisherehekea siku ya leo na kusema kwamba tunatakiwa kujifunza kusherehekea mafanikio hata kabla tujaweza kuyafikia, kwa sababu muda si mrefu utakwenda kuwa rais wa hii kampuni na maisha yetu yatabadilika mazima. Upande wa pili kuna paparazi mmoja hivi alikuwa akimfuatilia Taiwan Fake akimpiga picha kila hatua anayoifanya, na siku ya leo Taiwan Fake alikuwa anaonekana yuko na bidada mmoja maarufu kweli kweli katika nchi, alikuwa anaingia naye katika chumba cha hoteli. Lakini jambo la kuchekesha ni kwamba alikuwa haingii ndani katika hoteli akiwa na mwanamke, bali alikuwa anaingia na yule bodyguard wake ambaye anaaminiwa sana na baba yake. Kumbe bana, Taiwan Fake ana kampuni yake ambayo imesajiliwa kwa jina jingine kabisa, na kila wakati anaendelea kununua hisa nyingi sana katika ile kampuni ya babake, na kampuni yake kila siku inazidi kukua na kuwa maarufu zaidi na kujipatia maokoto marefu sana, ila hakuna anayejua kwamba kampuni hii inamilikiwa na Taiwan Fake ama Lee. Na msimamizi mkuu wa biashara zake zote kumbe ndio huyo anko wake ambaye ni mlinzi mkuu wa karibu kabisa katika familia. Hapa alikuwa akiwaambia wafanyakazi na kuambia kwamba huyu jamaa alipoelekea Uingereza alikwenda kujiandaa vizuri, na hapa anatumia pesa zake vizuri katika kukuza kampuni yake. Upande wa pili, mwamba Taiwan Original, maisha ni magumu mpaka kwenye kisigino, jamaa na maisha magumu. Kumbe siku ile ambayo mwamba alikuwa amemkodi na kuambia kwamba ampeleke katika eneo la mgahawa aweze kujipatia msose wala kumlipa pesa. Kwa hiyo jamaa amekuja kupewa adhabu kubwa sana. Hey, jamaa akawa anacheka tu akamwambia bana, ndio maisha maskini yalivyo, unatakiwa kupitia changamoto tofauti tofauti ili uweze kufanikiwa. Yaani jamaa amechukulia simple tu, lakini baadaye bidada Jui akawa ametimba katika maeneo hayo na kusema kwamba japokuwa ulisema kwamba utanisaidia kujua ukweli nani aliweza kuhusika katika mauaji ya baba yangu, lakini bado mimi sikuamini hata wewe. Jamaa aliporudi katika mjengo wake ule mjumba wa kifahari, moja kwa moja akawa amekutana na bidada ambaye anafahamika kama Sunjin, ambaye akamwambia kwamba nimeona kabisa siku hizi unataka kumsaidia bidada Jui kuweza kujua ukweli nani aliweza kumuua babake, si ndio? Akamwambia hapana, sina hisia zozote na bidada Jui na wala simpendi. Na zaidi zaidi ni kwamba mwamba akamuonesha kwamba hana hisia kabisa na bidada Jui, yeye anampenda yeye Sunjin, akawa amemkiss. Basi bidada ili kisi likawa limemchanganya vibaya mno, na ukumbuke kwamba anampendaga kweli mwamba huyu Taiwan. Kesho yake katika mitandao kuna issue moja iliibuka mbaya sana katika kampuni ya Doshin ambayo inamilikiwa na babake mwamba Taiwan. Na hapa katika kampuni inasemekana kwamba ilikutwa madawa ya kulevya, kitu ambacho kikasababisha hisa za hii kampuni ziweza kushuka sana. Nyuma ya pazia tunamwona Taiwan Fake akiwa anaendelea kusema kwamba hisa zinunuliwe zaidi katika hiyo kampuni kuhakikisha kwamba mpaka tunaishusha. Baba akaanza kushtuka, ni kwa nini bidhaa kila siku zinaendelea kushuka katika kampuni yangu? Akaanza kuhisi kila mmoja aliyopo jirani yake, lakini pia akaanza kumshutumu hata mume wanaye kwa kumwambia kwamba huenda unatumia pesa vibaya. Mbaya zaidi ni kwamba yule mwamba Taiwan wa kweli kabisa aliweza kushtukia kwamba kuna kitabu ambacho mwamba Taiwan Fake alikuwa akikisoma, na hichi kitabu kilikuwa kinahusiana na spuni ya kuhamisha hatima. Akaanza kuwaza ni kwamba jamaa amebadilishana hatima na mtu ama hiyo hatima ni ya nani sasa? Kesho yake katika kikao kikubwa sana cha kampuni, kumbuka hapa ma CEO wote wanakutana na kuweza kujadili kuhusiana na hilo poromoko kubwa sana la kiuchumi lililoweza kutokea katika kampuni ya Doshin. Basi bwana mwamba Janting akaweza kujitokeza na kulalamika sana juu ya mambo yote yanayoendelea hapa ndani, lakini mwamba Taiwan Fake akajikusanya na kusema kwamba yeye ndio mmiliki wa kampuni pinzani ambayo ina hisa nyingi zaidi kuliko kampuni hii, na anaomba kuwa mmiliki mkuu wa hii kampuni yote. Hasa utabisha una pesa. Mwamba Janting akajikuta tu anakubali kwamba jamaa awe bosi mkuu kishingo upande, lakini alikasirika sana huku akiwa amekunja ngumi kwa sababu amenyang'anywa tonge mdomoni. Mwamba ili kulipa kisasi, moja kwa moja akaanza kuwapigia watu wote kusema kwamba wakusanye ushahidi wa kutosha kuhakikisha kwamba wanamtia mwamba Taiwan katika hatia kwa sababu aliweza kuhusika katika mauaji na lazima aifungwe jela mwaka. Bibi Jui alianza kusikia maneno kiasi fulani yakizungumzwa kwamba babake mzazi aliweza kuliwa na mwamba Taiwan. Kitu hichi kawa kimemkera sana, moja kwa moja akabidi kumfuata Taiwan na kumwambia kwamba anahitaji interview na wewe kutaka kujua mawili matatu, kuna maswali nataka nikuulize. Lakini jamaa alipoweza kumsogelea bidada akiwa ameambatana na yule bidada Sonjin, akamwambia kwamba sina muda wa kuweza kujadiliana na wewe kitu chochote kile. Mbaya zaidi, bidada Sonjin akaongezea kwa kusema kwamba sitaki umuhoji wala kukutana kisirisiri na mpenzi wangu. Da, hii kitu ilimkata sana bidada Jui kwa sababu huwa anampendaga sana ujamaa. Taiwan Original akaenda kumweleza rafiki yake kwamba ameweza kukuta kitabu ambacho kilikuwa katika chumba cha Taiwan Fake na kusema kwamba huyu jamaa ni kama kuna kijiko fulani hivi cha kubadilisha hatima alikuwa nacho hivi, sijui kinahusiana na nini. Lakini tunahamishwa hii scene na kuonyesha upande wa pili ambapo mzee aliposikia kwamba eti mtoto wake anamiliki kampuni kubwa ambayo ndio inakwenda kununua hisa katika kampuni yake, basi alikasirika kweli na kuanza kumkunja huku akimwambia kwamba rudisha pesa zote ulizokuwa umeiba katika kampuni yangu haraka sana. Janting akampigia bidada Jui na kumwambia kwamba aliyekuwa amemuua baba yako mzazi ni huyo mwamba anayefahamika kama Taiwan, na inasemekana kwamba koti aliyotumia kwenda kufanyia mauaji amelihifadhi katika chumba chake. Bidada moja kwa moja akatimba katika kile chumba ambacho Taiwan anaishi, lakini ikawa imeshindikana kabisa kufungua hii drawer kwa sababu ilikuwa inahitaji password na hazijui kabisa. Mzee wangu aliitisha kikao cha familia nzima na kumlaumu sana mwamba Taiwan kwa kusema kwamba anawezaje kuanza kuniibia mimi na kuja kununua katika hisa katika kampuni yangu, kitu ambacho kimenivuruga sana akili. Lakini wakati huo mambo yanaendelea hapa kuzungumziwa, kuna bidada mmoja alikuja na kumwambia kwamba bibi anahitaji kikao na wewe na ni muhimu sana kwake, amesema. Katika jambo la kustajabisha ambalo bidada Jui hakuamini kabisa Ni mara baada ya kumuona mwamba Taiwan akiwa anaingia katika kile chumba na yuko tayari kabisa kwa maswali yote ambayo bidada atakwenda kumuuliza. Baada ya interview kidogo, basi mwisho wa siku akawa anatoka katika eneo hilo la ofisi. Mbaya zaidi ni kwamba alipokuwa anatoka akaja kukutana na yule mwamba Taiwan original kabisa, namna ambavyo watu walikuwa wanamchukulia pale nje ya ofisi, yani walinzi wanamsukuma sukuma na kumtoa toa. Basi da akawa anakumbuka maisha yake ya kimaskini alivyokuwa kabla. Janting mtoto wa mama wa kambo, baada ya kujipatia umaarufu kwa siku za hivi karibuni bana, kila sehemu alikuwa akiheshimika, lakini ghafla tu umaarufu wake umeweza kushuka sana mara baada ya kugundulikana kwamba kampuni alikuwa akimiliki hisa zake zimeweza kushuka sana, hata katika maeneo ya baa watu hawamheshimu tena. Akawa anatupiwa tu maneno ya dharau, kitu ambacho kikawa kinamkera. Wakati mwingine anabamiza watu na maglasi huko. Heshima yote kwa sasa hivi iko kwa yule mwamba Taiwan, watu wanamheshimu sana, kila anayemuona anaona kwamba amekutana ni kama na dhahabu hivi. Ikabidi basi baadaye aweze kumwambia Janting kwamba wewe ni mtoto mdogo sana kucheza game pamoja na mimi. Hii dharau Janting mtoto wa mama wa kambo hakuweza kuivumilia kabisa, alijikuta tu amekata tamaa kabisa katika maisha yake, na mtu pekee aliweza kumshauri jambo hili hakuwa mwingine bali ni mama yake mzazi. Ikabidi kuweza kumfuata na kumwambia kwamba mama, katika yote ulioweza kunifanyia katika maisha yangu, nataka unifanyie jambo moja ambalo nitakushukuru daima. Nisaidie kumuua mwamba Taiwan peke yake. Hicho tu ndio ninachokuomba katika maisha yangu, unisaidie kumwangamiza huyo mtu Taiwan. Mama hajawahi kabisa kumwona mwanaye akitoa machozi na akamwambia kwamba nitakufanikishia jambo hilo, nitakwenda kumwondoa Taiwan maisha yake. I say, itakuwaje? Tukutane katika episode ya 7, itakwenda kutupa majibu yote. Kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, fanya hivyo mapema. Okay, kwa wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam, kuna shabiki yangu mmoja ambaye ameweza kunifuata inbox na kuniomba nimtangazie bidhaa yake hii. Anakwenda kuhama katika eneo aliyopo, lakini akahitaji kutoa kitanda chake, lakini pia anahitaji kutoa godoro lake ambalo ni inchi 10. Kitanda bado ni kipya kabisa, ni 6 kwa 6, lakini pia unaambiwa kwamba kiko na godoro lake ambayo ni inchi 10. Ya, kama unavyoweza kuona katika skrini yako, mali bado ni safi, mali bado ni mpya kabisa. So ni bei kitonga sana ambapo wewe mwenyewe unaweza kujichukulia mzigo huu. Anapatikana Mikocheni B na unaweza kujipatia mzigo huu popote ulipo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kama unahitaji, basi unaweza ukafanya haraka sana ukamcheki inbox kupitia nambari za simu hizo unazoweza kuziona katika skrini yako, na mapema zaidi ukaenda kujipatia kitanda kizuri kama unaweza kukiona katika skrini, lakini pia ukaweza kujipatia godoro lake likiwa jipya kabisa. So na pia kama una tangazo lolote la biashara unaweza ukanicheki sasa hivi inbox. Mwishoni kabisa mwa tamthilia, basi tunawapa shavu mashabiki zangu kuweza kujitangaza na kutangaza biashara zao, lakini pia hata kama unafanya kitu chochote kile, unaimba, unaigiza na unatamani kutangaza channel yako, basi ni vyema ukanicheki inbox ili kuweza kutangaza biashara yako. Lakini kumbuke kwamba kukua ni jambo la msingi, na mashabiki zako na wafuasi wako na wateja wako wanaitazama tamthilia hii.
Soon.